Karibu sana ndani ya nukuu ya matumaini. Karibu sana ndani ya nukuu ya matumaini. Nikitumai umzima popote ulipo, neema yake Baba imetutosha, nguvu zake zimetusaidia na uwepo wake ungali u pamoja nasi. Tunasema asanteni sana kwa wale ambao wanasimama na kituo hiki sasa na kifedha, maana kwa baraka zenyu tunashukuru sana, maana mnapotuma kile kichache mnatupotuma kwetu kinafika na baraka zinakuwa zinatuandama. Asante kabisa. Bwana walinda, watunze, awabariki na watende mema kabisa. 45 61 46 8 ndio till number ya Radio Fortune Africa. Na tunaamini unapotuma kichache ulichonacho ni baraka kwetu. Hii ni redio inayokuwa kwa kasi sana duniani, redio yako nzuri kabisa, Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Tunasema barikiwa popote ulipo, tunaposonga katika hatua ya nukuu ya matumaini. Katika nukuu, jina langu ni Mathew Ndeva, nasema asante na karibu. Katika nukuu, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Nukuu, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Katika nukuu nasema hivi: ni jambo la kupendeza mkizidi kuwa hodari, ni jambo la kupendeza kuzidi kujitia nguvu katika uhodari wa neno la Mungu, kujitia nguvu katika uhodari wa baraka za Mungu, kujitia uhodari katika uwezo wa nguvu zake. Zaidi ya yote, ikiwa mtakuwa watu watakaojitia moyo, kujitia nguvu na kuwa hodari katika uwezo wa nguvu zake, Bwana hata wawacha katika hatua za kuhangaika, kuteseka na kusumbuka siku zote, maana mtakuwa mnazidisha nguvu zenyu kumtazamia yeye. Siku zote vaeni silaha zote za Mungu, siku zote zivaeni silaha zote za Mungu. Silaha za Mungu, silaha za Mungu katika nukuu ni maombi, kulisoma neno siku zote, maombi na kulisoma neno, maombi na kulisoma neno. Na watu wanaoishi katika neno na maombi wanakuwa na silaha tosha dhabiti katika vita inayoweza inuka kinyume cha maisha yao, wanakuwa dhabiti katika vita vinayoweza kuwapiga katika siku zao zote. Basi tunasema hivi katika nukuu, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Anaguruma siku zote. Mpinga Kristo anaguruma, ni nani atakayemmeza? Anaguruma, ni nani atakayeshinda, amshinde, amwangushe? Ni nani atakayempiga mweleka aondoke katika imani? Lakini tunasema hivi katika habari za neno lake Mungu siku zote, ya kwamba ukueni hodari na watu wenye moyo mkuu, tena moyo wa ushujaa, ili Bwana wasaidie katika vita vilivyo mbele yenu siku zote. Bwana watende mema. Haitakuwa rahisi nyinyi kufika umbali huu, ilikuwa ni neema ya Mungu na uwezo wake. Basi katika nukuu ni mambo mazuri sana ambayo tunatiana moyo katika matumaini yetu ya kesho, ya kwamba vaeni silaha zote za vita ili muweze kuzipinga hila zake muovu, maana yeye halali anatamani ni nani atakaye mporomosha na kumwangusha. Lakini watu waliovaa silaha watasimama wima kumpiga adui na kumpinga kae mbali na wao. Watu waliovaa silaha za Mungu wanakuwa hodari tena wenye ushujaa katika safari yao ya kusonga mbele. Ndio tunasema hivi katika nyakati na wakati huu wa maombi ya kwamba vaeni silaha zote za vita mkaweze kuzipinga hila zake muovu. Awape nguvu huyu Mungu kuwasaidia kupigana na ubaya utakaokuja. Awape nguvu za kuwasaidia kuzikanyaga kila ngome zitakazoinuka kinyume chenyu. Na uwepo wake Mungu ukiwa nanyi, nyinyi ni washindi tena zaidi ya washindi. Basi ni vyema katika safari hii hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mkaweze kuzipinga ila zake shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka na juu ya wakuu wa giza, hali juu ya jeshi pepo wabaya katika ulimwengu huu wa roho. Bwana wasaidie kuzipinga nguvu zote za kuzimu na kuzikanyaga ngome zote za adui katika vita, maana kupigana kwetu sisi si kati ya damu na nyama, hapana, ni kati ya pepo makali, kati ya anga nzito inayoinuka kinyume chako siku zote. Maombi yangu ni haya katika nukuu: vaeni silaha zote za vita mkaweze kuzipinga hila zake mwovu. Na zaidi ya yote, kuweni hodari tena watu wenye zaidi nguvu za kusonga mbele. Bwana wabariki na watende mema. Na ndiyo nukuu ya matumaini. Asubuhi njema kabisa. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Ya, unaweza tumia tili hiyo namba kutuma kichache ulicho nacho kwa ajili ya msaada, sadaka. Ni baraka tele na zaidi ya yote, endeleeni kutuombea na Mungu atawatenda mema kabisa. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Unaweza tumia mitandao yote inayotuma fedha na itakuwa ni baraka sana. Asante na Bwana akulinde kabisa.